Ukiangalia zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kaposti?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapo na BASATA shehe.
Usimuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti?
Wengi.
Yupi?
Wengi wa wasanii wa South Africa.
Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua si hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wameposti. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anapo pia alisha kuposti, I think
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya au sio bana.
alisha kuposti nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Weka kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
lakini Baba Levo kwenye hilo hilo Baba Levo inaonekana inaonekana kama ni dhihaka kwa baadhi ya wasanii wengine wakichukua tuzo kama appreciate. Mfano mmoja wapo, msanii Rayvanny alionyesha furaha sana kuona wimbo ambao amefanya na Maluma umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy, na yeye akaposti kwa kitu kikubwa, kwa sababu hamna msanii wa Kitanzania ambaye amekuwepo hata kile alichokuwepo yeye. Lakini mkubwa wewe ilionekana kwenye akaunti yako, kwanza ulicheka sana pale kwenye comment, lakini pia ukaja ukaposti post ambayo una dhihaki fulani hivi.
Wanasema tutaona.
Unajua shida ni wewe unaunganisha vitu. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niue bure. Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Wako mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy. Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa kwanza. Wa kwanza yuko nani? Nani? Kuna msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki au alipewa unapewa ile
Alipewa tuzo, certificate.
Yes.
Okay, sawa. Okay.
Kwanza.
Tukubaliane na Rick Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa. Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Tadatico na Kilatini wale. Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo? Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani? Maluma angeionea wapi bila Diamond kusupport?
Baba Levo tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa. Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo, kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini. Yes, ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Mbona unalazimisha?
Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Sasa hayupo kwenye collab.
Kwenye collab gani?
Ile anaotetema.
Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo anashangilia eti.
Yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza.
Kwenye nini?
Kwenye ile ngoma.
Kwenye Tetema yumo hayumo?
Hayupo.
Mama Tetema.
Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright. Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua. Ina ubaya gani hiyo?
Ameshatoka.
Hiyo ina ubaya gani?
Ameshatoka.
Lakini hata ukitoka si unakuwa kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Ah, wewe ukiachana na mke wako bado anaendelea kuwa mkeo.
Nani?
Mkeo.
Kama nishamzalisha matoto.
Baba Levo, Una hapo kwenye issue ya Harmonize.
Yeah.
Umekiri wewe mwenyewe hapa leo.
Yeah.
Na hii itaenda kubaki.
Sawa.
Nakupa fedha.
Harmonize nikikutana naye, nakutana naye tuwe kwenye kasino wapi wapi. Tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni. Tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Mbona lakini humuongelei positive sana, umekuwa ukimuua.
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
Especially kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo tuzo.
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo. Hizi tuzo ni ndogo. Sio kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi tatu. Mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha tushangilia.
Nikawa shida. Wewe ni mtoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea.
Tutaenda.
Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani? Sasa Mwijaku mimi ni international, unaongelea mtu ambaye
Mbali na swali niulize, baada ya Diamond kushinda tuzo ya MTV EMA, posti mheshimiwa Mwana FA ukataka ampongeze Diamond kwa sababu pengine kuna watu wanahisi hawa watu wawili kuna kitu kiko sawa, labda kuna maelewano. Yaani sikuona kama FA aliposti. Jana kupitia Insta story ya FA alimposti Harmonize na kumpongeza baada ya kushinda tuzo hizi tatu. Before ulitaka amposti Simba lakini hakuposti, jana amemposti Harmonize.
Aliposti Insta story. Nisikie nikwambie.
Okay, basi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo kwa sababu yeye hajawahi kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo hiyo haina muhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga anakuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa umeona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize.
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Ya posti kama Lukuga. Amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe. Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani, lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riziki, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa BASATA kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku, umeelewa vizuri, japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa, alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani.
Umeona, hatupingi kila kitu.
Wanasema lakini wasanii kuadhibiwa mara rufaa zinakatwa baada ya muda mfupi, kama ambavyo itawalemaza, watakuwa wanarudia makosa mtu.
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama, ukifungwa leo kesho unakata rufaa unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele na wewe video bwana.
Baba Levo, ningependa kufahamu hii Swahili Restaurant platform kubwa ambayo itakuwa.